Mkuu wa Mkoa wa Tanga Martin Shigela amefanya ziara katika viwanda vya Kilimanjaro Cement na Tanga Cement, ikiwa ni siku chache tangu kuenea kwa taarifa za simenti kuwa adimu katika mkoa wa Tanga, ambapo kabla ya kutoa maelekezo alipewa taarifa kuhusu uendeshaji wa viwanda hivyo.
Kabisa. Kwa hiyo bei ya simenti iko pale pale, haijabadilika kutoka kwa sisi producers. Labda inaweza ikawa imebadilika kutoka kwa wale wanaonunua, lakini kwa maana ya sisi wazalishaji bei yetu iko pale pale, haijabadilika. Sisi tunazo bei mbili na terms zetu za kuuza ni ex factory, kwamba unalipia na unakuja kuchukua mzigo wako hapa, na tuna categorize wateja wetu kwa maana ya kwamba wale walioko Tanga na wale walioko nje ya Tanga, up country. Kwa bei ya Tanga ni 11,600 na haijabadilika muda mrefu. Kwa hiyo kutoka kiwandani bei zetu zote nimesema ni ex factory. Kwa hiyo kwa wanunuzi wote wa Tanga, of course tuna vigezo vya kusema kwamba huyu yuko Tanga ni 11,600 na kwa wale walioko mbali na Tanga ni 10,600.
Mwezi Oktoba tulivuka lengo letu la dispatch 108,000, tulivuka malengo ya kuuza kutoka kiwandani. Tulikuwa tumeplani tutauza 107,000, tukaja tukauza tani 108,000. Kwa hiyo tulienda vizuri kufuatana na plani zetu, na mpaka sasa hivi tuko within our plan. Tulikuwa tumeplani mitambo fulani itasimama kwa ajili ya service ya siku 7 na ndivyo ilivyo, na tuliplani tutauza kwa siku tani 2,200 katika hiki kipindi cha siku 7, na hizo tunauza hivyo, tunauza on average ya tani 2,200 kama tulivyoplani. Kwa hiyo mitambo yetu inaenda to its capacity according to the plan. Tunatumia magari pamoja na treni. Treni, tatizo kubwa tulionalo, tukishapakia mabewa yanakaa sana Pongwe station kutokana na vichwa vya kuvutia locomotive. Hilo ndio tatizo kubwa. Na kuhusu gharama, hatujapandisha bei ya simenti kwa sasa hivi. Mara ya mwisho ilikuwa ni Mei kwa kiasi kidogo tu, lakini kuanzia pale hatujapandisha. Na kama sementi kupandishwa bei uko kwenye soko, hatuhusiki sisi.
Naitwa Isaac Lupokela, ni Head of Finance wa Tanga Cement. Kama alivyosema Engineer Benedict Lema ni kwamba Tanga Cement haijapandisha gharama ya mauzo ya cement toka nusu mwaka ya pili ianze ya mwaka 2020 na wala haina matarajio ya kupandisha bei mwaka huu, labda hapo mwakani 2021. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tuna aina ya 32.5 ni sementi ya kawaida. Hii aina ya sementi ya kawaida tunavyouza kwa mfuko na mtu akilipia analipia na kodi ya ongezeko la thamani TRA ambayo tunaipeleka TRA ni shilingi 11,944. Na aina ya pili ya simenti ambayo ni 42.5 ambayo inatumika kutengenezea structures kama vile magorofa, madaraja na structures kubwa, tunauza kwa gharama ya shilingi 12,543 ambayo mtu akilipia hiyo kuja kununua simenti hapa anakuwa pia amelipia na kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT inayoenda TRA chini. Na hii gharama imekuwepo hivi toka mwezi wa 5 mwaka 2020 na haijabadilika mpaka sasa.
Na nimefarijika kusikia kwamba katika kipindi cha mwezi uliopita mmeweza kuvuka lengo la kuzalisha na kuuza zaidi ya tani ambazo mlizipanga 100,000 na hadi kuuza 108,000. Kwa hiyo ni mzigo mkubwa na ni simenti nyingi ambayo imetoka katika mkoa wetu wa Tanga. Lakini la pili, nimefarijika kwa sababu bei ya uzalishaji na bei ya mauzo ambayo mnaiuza hapa Tanga Cement bado haijabadilika.
Kwa hiyo gharama zinazotumika kuzalisha simenti ni zile zile, lakini na gharama ambayo inatumika na bei inayotumika kuuzia simenti ndani ya kiwanda iko vile vile. Kwa hiyo matarajio yetu kwa wafanyabiashara, matarajio yetu kwa wanunuzi, matarajio yetu kwa wasafirishaji ni kutokupandisha bei. Bei inatakiwa ibaki ile ile ambayo wamekuwa wakiuza katika kipindi chote cha miezi miwili, miezi mitatu iliyopita. Kwa hiyo nikisikia kuna simenti inapandishwa katika jiji letu la Tanga, basi huyo mfanyabiashara ajiandae kutafuta biashara nyingine au ajiandae kutafuta sehemu nyingine ya kufanyia biashara, kwa sababu katika mkoa wetu tunaendesha biashara kwa mujibu wa sheria, na ndio maana tunawatoa leseni ili uweze kufanya biashara. Kwa hiyo nitumie nafasi hii tena kuelekeza wakuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya ya Tanga yuko hapa, kwanza watembelee magara yote ya wauzaji wa simenti katika jiji letu na mkoa wetu wa Tanga, ili kuhakikisha wasiwepo watu wajanja wanaficha simenti na kujifanya kuna scarcity ya simenti, kwa sababu leo hapa tunaona uzalishaji unaendelea tena vinu vyote, na ametueleza hapa uzalishaji umevuka malengo ambayo amekuwa akizalisha katika kipindi cha nyuma. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusema simenti haipatikani. Kwa hiyo rai yangu kwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, maafisa biashara, watendaji wa kata, maafisa tarafa, watendaji wa vijiji na mitaa, watembelee maeneo yote ambayo biashara ya simenti inafanyika ili kuhakikisha bei ya simenti inabaki ile ile ambayo wamekuwa wakiuza katika kipindi chote cha nyuma. Na yeyote ambaye atakuwa anaenda kinyume, maafisa biashara chukueni hatua, ikiwa ni pamoja na kuwanyima leseni ili waweze kufanya shughuli zingine ambazo wanataka kuzifanya, lakini si kuwalangua na kuwanyonya Watanzania na hivyo kuchangia ugumu wa maisha, jambo ambalo hatuwezi kulikubali kama mkoa.